Kwa majina kamili naitwa Hesbon Odhiambo, na ukiangalia wiki hizo zimepita tumekuwa tukiangazia mambo ya usalama kwa sehemu mbalimbali. Wakati huu tuko katika ndani ya nyumba, lakini sana sana ndani ya jikoni. Usalama pia ndani ya jikoni pia iko muhimu sana. Inakuwa ni muhimu sana kwa sababu kuna wakati ambapo tunapata magonjwa ya tumbo ama maradhi ambayo yanasababishwa na moja, usalama wa maji; pili, usalama wa vyakula. Kwa leo tungependa kuonesha vitu vitatu. Ya kwanza tutakuonesha usalama ya vyakula, jinsi ya kuosha vyakula. Ya pili ni usalama wa jinsi ya kuosha mikono yako, kwa sababu watu wengi hawajui kuosha mikono. Alafu ya mwisho tuweze kuonesha usalama wa mazingira wa jikoni lako. Kwa hivyo ya kwanza tunasema kabla uweze kuosha vyakula vyako lazima uoshe mikono. Kuosha mikono ni muhimu kabisa, na watu wengi hawajaelewa kuosha mikono. But watu wengi wanasema kuosha mikono ni kuchukua sabuni na kuweka. La hasha. Ya kwanza kufanya kabisa, enda kwenye tap yako, unafungua maji. Ukishafungua maji, kabla uweke sabuni ama utie sabuni kwenye mikono, unaweka maji kidogo kwenye mikono yako, tunasema una wet your hands. Baada ya hapo sasa, kwa sababu kuna uchafu ambayo inaweza tokea pande ya chini, pande ya mikono ya juu, mikono yako usiteremshe, lakini unaziweka kwa njia iliyo imelainika hivi. Kwa hivyo baada ya hapa sasa utaweza kuchukua sabuni ukalitia kwenye mikono yako, alafu ukaanza kuosha. Ni muhimu kabla uanze kushika chakula chochote uweze kuosha ama kunawa mikono yako kwa ile ustadi ambayo tuliweza kusema kabla uweze kuchukua chakula chenyewe. Kwanza kabisa pia chakula chenyewe kabla uanze kukitayarisha lazima pia uweze kukiosha. Mboga yenyewe unaiosha kwa ustadi, kwa undani, kwa nje, unaosha moja moja. Ukichukua, kuna chakula zingine kama carrots pia utaweza kuziosha kwa njia iliyo sawa. Pia ni vile vile kwa ustadi, kwa sababu wakati mwingine tukienda kula vyakula kama hawa kama kutengeza, unapata tunavipika tu hivyo hivyo. Lazima tuzioshe kwa umakini na kwa njia iliyo takikana. Kumbuka ya kwamba vyakula hivi huwa vimepitia mikono mengi na pia huwa zimepitia sehemu nyingi, kwa hivyo kuna uchafu. Ukichukua vyakula kama nyanya na vitunguu na viazi, utapata pia lazima pia tutumie huo huo mkondo wa kuweza kuviosha vizuri. Hata kama viazi utaweza kutoa ama kutoa yale maganda, basi lazima tuzioshe kwanza, kwa sababu haya ndio mambo ambayo yanaleta uchafu ama magonjwa au maradhi katika nyumba.